Kuhusu madeni ya walimu. Madeni ya walimu ukizungumzia nchi nzima ni shida. Walimu wameshahakikiwa na katika kazi zao kule katika ofisi zao wameshaweka vizuri. Sasa lini serikali hailipi hawa walimu madeni yao? Kigugumizi cha nini jamani? Hamuoni kama mnawavunjisha moyo hawa walimu? Afadhali huku mjini watu wanapiga biashara labda askrimu nini wanauza shuleni. Kule kijijini hamna wenzenu. Walimu wanategemea mshahara tu. Na ukisema waende wakalime, mara mvua imekuja imebeba mazao yote. Sasa hawa walimu wanaishi vipi katika mazingira hayo? Naomba tafadhali lipeni na mtupe majibu katika bajeti hii. Ni lini mnalipa madeni ya walimu nchi? Kuhusu walimu wa sanaa mnasema wametosha. Tangu walivyoajiriwa mwaka 2014 ajira hamna tena. Lakini cha kushangaza serikali hii inadairi walimu hawa wa sanaa, wazazi maskini wanasomesha hawa watoto wao, na serikali inatoa pesa kwa ajili ya kuwapa mikopo baadhi yao, lakini mnasema wametosha. Sasa kama ndio hivyo basi msitishe hawa walimu wa sanaa. La sivyo, kwa sababu nchi hii sasa inaenda kwenye viwanda, basi badilisheni mtaala. Baada ya kuwapeleka kwenye ualimu, muwapeleke katika masuala ya ufundi. Hawa wanaosoma degree waanzishe viwanda vidogo vidogo. Tunahitaji watu wa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Kwa hiyo badilisheni, acheni mambo ya sanaa. Lakini hata mkisema walimu wanatosha, hawatoshi. Kule kijijini ratio, kwa kawaida ratio yenu ni 1 kwa 40, 1 kwa 45, 1 kwa 25. Leo ninachekechea mimi tena satellite area ni walimu, ni hakuna mwalimu lakini wanafunzi 100 chekechea. Hivi kuna elimu pale? Kwa hiyo sio kwamba walimu wanatosha, lakini serikali bado haijajipanga ni namna gani wathibitishe hiyo ratio mlioipanga ili walimu waende wakafundishe hizo shule. Hali ni mbaya kupita kiasi. Kuhusu kukariri, jamani hivi kukariri hamna. Sasa kukariri hamna, watoto wasichana ndali chako na mwenyewe ni mwanamke, watoto wasichana wasipokariri waende wakaolewe wakiwa bado wadogo? Mimi naona hiyo kikariri acheni, watoto waendelee kusoma ili wapate elimu, wakue shuleni. Baadaye hata wakitupa huko mbali, kama ataolewa yeye atakuwa mkulima yeye. Lakini hiyo kukariri achaneni nayo.